Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udondozi, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandika kwenye kurasa zake za mbele. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni milioni 21 wahesabiwa siku mbili za sensa. Majaliwa watoa agizo kwa wakuu wa mikoa, polisi, serikali watoa msimamo, uwizi vishikwambi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Gazeti ya Habari Leo limeandika Samia apongezwa Royal Tour kuongeza ajira, habari katika ukurasa wa 7. NMB yatoa milioni 100 mfumo wa taarifa diaspora, habari katika ukurasa wa 8. Mrema azikwa amwagiwa sifa, habari katika ukurasa wa 3. Kijana amua baba amjeruhi mama kisa unyumba, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika bilioni 30 za EU kunufaisha wachimbaji wadogo madini, habari katika ukurasa wa 4. Habari Leo pia limeandika kwenye ukurasa wake mbele, serikali yasifiwa maboresho huduma, uhuru kujieleza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti Habari Leo. Gwiji la habari Tanzania, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo. Lakini pia ninalo gazeti Mwananchi Jumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, utafiti wa Twaweza wafichua tamu chungu tozo za miamala. Ripoti yaonyesha Watanzania wako tayari kulipa tozo, lakini wataja maeneo ya matumizi ya fedha hizo. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi, habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni sensa 2022, milioni 22 wafikiwa, Majaliwa wapa RC maelekezo, habari katika ukurasa wa 5. Chanjo ya kuzuia watoto kuhara hakuna nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika safari ya mwisho ya mzee wa Kiralacha, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika msimamo wa JKT kuhusu ajira kwa wanaojitolea, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Hata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti ya Twaweza, mwelekeo wa nchi unakuna wananchi wengi wasema iko kwenye mwelekeo sahihi, yani kuimarika uchumi, uhuru wa kisiasa, kujieleza na maeneo mengine, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa amwakilisha Samia mkutano Tunisia, habari katika ukurasa wa 4. JKT yanawa mikono ajira kwa vijana, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika Manzoki Simba chaguo langu, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Mikononi mwangu ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, wataka wazi matumizi tozo, taasisi yabainisha umuhimu wake kwa maendeleo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Miili watu watatu iliyokutwa katika viroba yazikwa kaburi moja, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Mdee na wenzake kuhojiwa kortini leo, habari ni katika ukurasa wa 2. Nipashe pia limeandika mwalimu afariki dunia akiamulia ugomvi wa jirani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mbowe Mrema alikuwa mwenye uthubutu kufanya uamuzi mgumu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe mwanga wa jamii kwenye ukurasa wake wa mbele, habari za michezo na burudani, limeandika Yanga yataja mechi tatu ngumu, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hakimu matatani adaiwa kumtwanga mwanamke kisa anamdai shilingi 35,000, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika maelfu wa mzika Mrema, Malecela, Mbatia, Simba Chawene, Mbowe, Kimei waongoza maziko, habari kwa urefu zaidi inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika kina Halima Mdee uhojiwa leo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Nape Nnauye asisitiza haki kutendeka. Habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika wananchi walio ugumu wa maisha, utafiti wa baini hisia tofauti kuhusu tozo miamala ya simu. Habari katika ukurasa wa pili. Tukta yatia mguu aliyefukuzwa TRC. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Raia Mwema. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni maagizo ni Majaliwa atoa maagizo mazito. Kila siku saa 2 usiku kila mkoa uwe na takwimu za siku nzima za sensa. Hii itasaidia kubaini mapungufu yako wapi na kuongeza kasi kwenye maeneo ambayo yatabainika kuwa yanasuasua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika maelfu washiriki maziko ya Mrema. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa pili. Mikasa inayowakumba wavuvi baharini, habari ni katika ukurasa wa 5. Serikali yaja na ufugaji nyuki Manzuki, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti Uhuru kwenye ukurasa wake mbele limeandika ombi, Rais Samia aombwa kuzuia nyumba za wakfu kuuzwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Ujasiriamali zijue harakati na changamoto za wachuuzi wa mitaani Dodoma, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima kwenye ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tulitazame gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni Dr. Mwinyi aiomba Oman kuijengea uwezo taasisi ya nyaraka. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika China yaja na teknolojia mpya upasuaji Mnazi Mmoja, habari katika ukurasa wa pili. Majaliwa agiza changamoto sensa zishughulikiwe, habari katika ukurasa wa pili. Tamwa yashauri usawa wa kijinsia ZEC, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo, Waziri Mkuu Thailand asimamishwa kazi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waandishi wapongezwa kwa kuhamasishwa sensa, habari katika ukurasa wa 4. Meneja benki matatani kuzuia makarani wa sensa, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti Zanzibar Leo. Kwa kweli na uwazi, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni nchi inakwenda vizuri wananchi. Takwimu zilizokusanywa na Twaweza zinaonyesha asilimia kubwa ya wananchi wanavutiwa na hali ya kiuchumi. Kwa kiasi kikubwa wananchi wanavutiwa na mabadiliko ya kijamii yanayofanywa na Rais Samia. Wanasema nchi inakwenda katika mwelekeo sahihi na juhudi kubwa zinafanywa kuimarisha hali za watu. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mwekezaji ahidi kutumia makaa ya mawe kuzalisha mafuta na gesi nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Abiria uwanja wa ndege Songwe kuongezeka, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Makongoro Nyerere asimulia safari yake na Mrema. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Royal Tour ya jibu. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika Zoran afichua ishu ya Boko Simba yafuata mbinu za CAF Sudan. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika Morrison paswa kichwa, Nabi asaka dawa vigogo waingia msituni. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya Azam Septemba 6 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Gazeti hili limeandika Taifa Stars mambo ya iva. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nation amtaka Redondo. Lakini pia gazeti hili limeandika Singida tunamfunga yeyote. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Azam FC akili zote kwa Yanga, tetesi za usajili Ulaya, hadithi kali ya roho juu inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Liverpool yaingia ubaridi. Hii ni baada ya kipigo cha goli 2-1 Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika EPL Jumamosi ni Arsenal vs Fulham saa 1:30 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Champion Jumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga Sports Club waja na mbinu mpya CAF, wapania kufanya makubwa, wadai break ya kwanza nusu fainali, wajipanga kutoa kombe, CAF ya wabeba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wa China wamfanyia kufuru Manzoki, wampa bilioni 1.4, asaini miezi 6 tu baada ya hapo kutua Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Zoran ampa mtihani mzito mzungu Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Saido Ntibazonkiza atua Geita. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion likiandika Zoran aifurahia combination ya Chama ockra Fili. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Nikukumbusha usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya kupitia hapa Live TV. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi.